Sallallahu wasallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Watukufu waumini walioko katika Masjid al-Huda, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake na kwa fadhila zake atujalie ni wale ambao watakaofanikiwa duniani na akhera. Ahibati fillah, ikiwa hii ndio muhadhara yangu wa mwisho katika mji wa Mwanza, namwomba ajalie khitamu iwe miski biidhnillah. Katika maudhui ambayo niliyoandalia siku hii ya leo ama usiku huu wa leo ni fadla ya matamshi manne ambayo Mwenyezi Mungu yapenda, na hii ndio hali ya kila mtu aliyekuwa na imani, kwa sababu hamu yetu sisi ni kumridhisha Mola wetu, na kuna baadhi ya mambo ambayo tunayoyafanya na thamani iliyokuwa nayo mbele ya macho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo insha Allah nitawapatia fadla 12 zilizopokewa kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuangazia umuhimu wa matamshi haya manne. Na haya matamshi manne ni adhim, ni aina ya dhikri, ni mtu kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Haya matamshi manne. Semeni subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Matamshi haya manne yana thamani mbele ya macho ya Allah, na ni muhimu kwamba tuweze kuyatamka maneno haya. Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha aina ya dhikri tofauti tofauti. Kuna istighfar, kuna tasbih, kuna tahmid, kuna tahlil, kuna hauqala. Istighfar, tasbih, nani aweza kuniambia? Kuna hauqala, kuna hauqala na hauqala ni mtu kusema la haula wala quwwata illa billah. Kisha kuna as-salatu ala rasulillah kwa mfumo tofauti ambazo zilizopokewa, Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad, salati Ibrahimia ambayo tunasema ndani ya swala, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Almuhim, dhikri hizi tumefundishwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, lakini sitaangazia hizi zote, nitaangazia nne. Tena hizi nne nitaangazia mfumo aina moja peke yake, subhanallah peke yake, alhamdulillah peke yake, Allahu akbar peke yake, la ilaha illa Allah peke yake. Sasa haya matamshi manne ukiyaleta kwa pamoja inakuwa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Tuseme kwa pamoja, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Niwape faida ya kwanza kusema maneno haya. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja hadithi fi Sahih Muslim, hadithi ya Samura ibn Jundub radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ahabbu al-kalami ila Allah ta'ala arba', ahabbu al-kalami ila Allah ta'ala arba'. Kama kuna matamshi Allah yuwapenda zaidi. Ulimi wetu tunapozungumza kuna mengi tunayoyasema. Katika yote ambayo utakawahi kutamka ulimi wako itakayompendeza Allah zaidi, katika maneno iliyokuwa muhimu zaidi, Yani maneno utakayotamka kwa ulimi wako, hakuna maneno mazuri mbele ya macho ya Allah baada ya Qur'ani al-Karim kama wewe kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Kwa ushahidi wa hadithi hii sahihi fi sahih Muslim, hadithi ya Samura ibn Jundub radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ahabbu al-kalam ila Allah ta'ala arba' la yadhurruka biayyihinna badat. Matamshi ambayo Allah yuwapenda ni manne, na haijalishi mbele Mwenyezi Mungu utaanza na gani. Kwa hivyo si lazima ufuatilize subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Waweza kuamua uanze na alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, subhanallah. Waweza kuamua kuanza na Allahu akbar, waweza kuamua kuanza na la ilaha illa Allah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah. Waweza kuamua kuanza na la ilaha illa Allah, yani haijalishi utaanza na gani. Asema sallallahu alayhi wasallam, ahabbu al-kalami ila Allah ta'ala arba' la yadhurruka biayyihinna bada'at, haijalishi utaanza na gani, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Katika hadithi nyingine, hadithi iliyokuja katika Sunan Abi Daud, imekuja kwa lafdhi nyingine, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, arba'uhunna min atyabil kalam, arba'uhunna min atyabil kalam, manne katika hayo ni katika matamshi bora zaidi, yenye kupendeza zaidi. Wahunna min alqur'ani, na matamshi haya yametoka katika Qur'ani. La yadhurruka biayihinna badat, haijalishi utaanza na ipi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Subhanallah iko katika Qur'an. Nauliza, subhanallah iko katika Qur'an? Alhamdulillah iko katika Qur'an? La ilaha illa Allah iko katika Qur'an? Allahu akbar iko katika Qur'an? Naam, yote haya. Bali Rasul asema haya matamshi manne utayapata ndani ya Qur'an. Hasa ikiwa mja yupenda kumridhisha Mola wake, katika njia bora uweze kumridhisha Mola wako ni kuitumia kiungo chako cha ulimi kwa njia nzuri, na hakuna neno bora utawahi kutamka kwa ulimi wako baada ya kuisoma Qur'ani, bali hii ni katika Qur'ani, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Naomba tuirudie mara moja, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu. Nimeeleza nitawatajia faida ngapi? 12. Hiyo ya kwanza. Tuje faida ya pili. Ikiwa haya ni maneno aliyokuwa akipenda Mwenyezi Mungu, bali haya pia ndo maneno anayopenda zaidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akiyathamini haya maneno, asema yeye mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi Sahih Muslim, hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akhbara annahunna ahabba ilayhi mimma tala'at alayhi ash-shams, ay min ad-dunya wa ma fiha. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, lau nikiambiwa chagua upewe dunia na yaliyomo ndani yake yote upewe, ama useme subhanallah, Ar-Rasul asema mimi ningependa kusema subhanallah. Hasa ukiona mtu yote na neema yote duniani amekushinda, ama uona kwamba ameneemeshwa, dunia yote ukileta kwa pamoja haifikii neno subhanallah mbele ya macho ya Allah na mbele ya maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi ni wafuasi wa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali yasema sallallahu alaihi wasallam, li an aqul, mimi kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi shams. Lau nikipewa mimma tala'at alayhi shams, bimaana ad-dunya wa ma fiha, kwa sababu jua lapita juu ya. Lakini mpaka ukubali maneno haya lazima uwe na yaqini, lazima uwe na yaqini kwamba subhanallah ni bora kuliko dunia na iliyomo ndani yake. Lazima uwe na yaqini kwamba kusema alhamdulillah ni bora kuliko dunia na iliyomo ndani yake. Lazima uwe na yaqini kujua kwamba kusema la ilaha illa Allah ni bora kuliko dunia na iliyomo ndani yake. Lazima uwe na yaqini kujua ya kwamba Allahu Akbar unaponena ni bora kuliko dunia na iliyomo ndani yake.
Hii dunia, wasakha dunia, uchafu wa dunia, watu wakimbilia juu na chini. Leo kusema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, Ar-Rasul asema wallahi napenda zaidi kutamka maneno haya kuliko dunia na yaliyomo ndani yake. Yani hizi neema zote za dunia, ardhi, dhahabu, wanawake, neema, asema nikipewa khiari chagua hii ama hile, asema wallahi napenda hii na nitachagua subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Wacha ni tujiangalie, nitauliza swali, naanza na nafsi yangu na naambia pia nyinyi mufikiria, ili upate kupima yakini yako kama kweli wajua uzito wa maneno haya. Leo ukiambiwa tutakupatia nyumba kubwa, kasri na ardhi yake na wafanyakazi wake, chagua hiyo nyumba na chagua subhanallah useme mara moja. Kama wanadamu sisi tutachagua nini? Wachana na nyumba, uambiwe utapewa gari. Kuna gari nzuri imenileta ya Sheikh Hamza Mansur, Allah mbarikie. Gari ya Prado imenibeba kuja msikitini. Je, mimi na wewe tukiambia upewe hii Prado, gari hii kubwa nyeupe yenye kupendeza, ama useme subhanallah, chagua, ungechagua gani? Kwa hakika jiulize mwenyewe, uangalie nafsi yako, utachagua ipi? Bali linsanu ala nafsihi, bali linsanu ala nafsihi basira. Ahsant. Kwa hivyo watukufu waumini, katika khairi ambayo tuweza kufanya ni mtu kumradhi, afwan, kumradhi, katika ukitaka kupima yakini yako, gari tu, uambie chukua hii gari, nasema subhanallah. Je, subhanallah ina uzito mbele ya macho yako kama ilivyokuwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni gari ama ni ploti? Fa kaifa Rasulullah asema wallahi, nikipewa dunia nzima na iliyomo ndani yake na niambiwe niseme subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, nitachagua hiyo. Kwa hivyo turudi turekebishe imani yetu, na mu'min aliyekuwa na imani hutanguliza kile alichotanguliza Mwenyezi Mungu, na mu'min aliyekuwa na yaqini hutanguliza kile alichotanguliza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu atufahamishe. Faida ya tatu, kuna watu wameshindwa kufanya kheri kwa sababu ya maradhi au kwa sababu ya utu uzima, na haya yalikotokezea zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Rasul sallallahu alayhi wasallam alijiwa na mwanamke Ummu Hani binti Abi Talib. Ummu Hani ni dadake Ali ibn Abi Talib na alikuwa ni mkubwa. Asema Ummu Hani, marra bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqult inni qad kabirtu wa dha'uft. Akasema, ya Rasulullah, mimi nimekuwa mtu mzima na nimedhoofika, bimaana sina nguvu kama zamani. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Hasa hivi sasa tuna nguvu, lakini udhaifu itakuja, itatupata. Madamu umri upo, udhaifu itakuja, tutakuwa hatuna nguvu kama zamani, tutakuwa hatuna uwezo kama zamani, tutakuwa hatuwezi kufunga kama zamani, tutakuwa hatuwezi kuswali kama zamani. Ndio maana mtu ni vizuri atumie afya yake kabla maradhi haijaja, utu uzima hujamfikia, sivyo? Hasa huu ni mwanamke ambaye alikuja kwa Mtume akasema sallallahu, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qad kabirtu wa dha'iftu, mimi nimekuwa mtu mzima na nimedhoofika sana, sina nguvu kama zamani. Famurni bi'amalin a'maluhu wa ana jalisa, niambie niweze kufanya nini ili hali mimi nimekaa, kwa sababu kutembea, kuswali sana, kusimama, kwenda jihad, kwenda kutafuta riziki, kupata mali ili nitoe sadaka, siwezi hata kusimama kwa nisumbua, sivyo? Kusimama kwa nisumbua.
Asema niambie nifanye amali gani ili hali kama nimekaa lakini thawabu itakuwa ni nyingi. Ni mjanja, atafuta thawabu nyingi kwa kukaa, kwa sababu hataki kuachwa nyuma. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sabbihi Allah mi'ata tasbiha fa innaha ta'dilu laka mi'ata raqabatin tu'tiqunaha au tu'tiqinaha min waladi Ismail. Msabih Mwenyezi Mungu mara 100. Kwa hivyo hiyo itakuwa mfano wewe uliachilia watu huru, idadi ya watu 100 walikuwa katika watoto wa Ismail alayhi salam. Yani Abu Bakar radhiallahu anhu amepata thawabu gani kumwachilia huru Bilal alipomwona yateseka, akamnunua akamwambia, haya wewe si mtumwa tena, wewe uko huru. Sasa subhanallah mara 100 ina thawabu ya wewe kutafuta mfano wa Bilal 100 ukanunua ukawaacha. Na hii subhanallah mara 100 haichukui dakika 3 kwa taarifa yako. Tujaribu. Tujaribu. Haya, bismillah. Subhanallah, subhanallah. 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 Subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Subhanallah. Tayari, sio? Dakika 3 haijachukua. Thawabu ya mtu ulioachilia huru watu 100. Na tumefaa kama tumetamka haya, kama tumesimama ama tumekaa. Tumekaa. So Rasul alimpatia alichotaka Ummu Hani, sio? Akamwambia sabihillaha mi'ata tasbihata fa innaha ta'dilu laka mi'ata raqabatin tu'tiqinaha min walad Ismail. Wahmadillah mi'ata tahmida, himidi Mwenyezi Mungu mara 100. Ta'dilu laka mi'ata farasin musrijatin muljamatin tahmilinaha 'alayha fi sabilillah. Unaposema alhamdulillah, sema mara 100, hiyo inakuwa thawabu ya wewe uliochukua farasi 100 waliokuwa na kamba zao na vifaa vao, ukawatuma waende pamoja na mujahidin wakapigana fi sabilillah. Hiyo ndo faida alhamdulillah mara 100, na haichukui hata dakika 3. Wakabbirillah mi'ata takbira, na mkabir Mwenyezi Mungu, useme Allahu Akbar mara 100. Fa innaha ta'dilu laka mi'ata badanatin muqalladatin mutaqabbala, ni mfano wa wewe uliochinja ngamia 100 ukawaachilia ukatoa sadaka tena ikakubaliwa. Sisi tunasema anayekuja Ijumaa msikitini mapema, mtu wa kwanza kana kwamba amechinja ngamia, wa pili anaingia kana kama nchinja ng'ombe, wa tatu kana kwamba nchinja mbuzi na au kondoo. Sasa wewe ukisema Allahu Akbar mara 100 ni mfano wewe uliochinja ngamia 100 ukawatoa fi sabilillah. Allahu Akbar. Na haichukui dakika 3 kusema mara 100. So sabbihillah wahmadillah wakabbirillah wahallili mi'ata tahlila, na ulete tahlil mara 100. Kwa nini? Asema sallallahu alayhi wasallam, tamla'u ma baina as-samai wal ard, itakuwa ni thawabu ya mtu iliyojazwa baina mbingu na ardhi. Kisha Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, wala yarfa'u yawma idhin li ahadin 'amalun mithla 'amalik illa an ya'tiya bimithli ma ataiti bihi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, Ukifanya hiyo mara 100, mara Allahu Akbar, subhanallah mara 100, alhamdulillah mara 100, Allahu Akbar mara 100, la ilaha illa Allah mara 100, siku hiyo hakuna mtu anayekushinda thawabu. Imma labda mtu akushinde aseme zaidi ya mara 100. Kwa hivyo hii ni faida kwa watu ambao labda ni wagonjwa ama wana uzito ama ni utu uzima, almuhim itakusaidia. Faida ngapi hiyo? Ya tatu. Faida ya nne, matamshi haya manne ni sababu ya wewe kufutiwa madhambi. Hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhu asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma ala al-ardi rajulun yaqulu la ilaha illa Allah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah, lakini hapa kuna ziada, wala hawla wala quwwata illa billah illa kaffarat anhu dhunubahu walau kana akthara min zabadi al-bahr. Hadith akhrajahu at-Tirmidhi wa hasanahu al-Albani. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam kueleza maneno haya kwamba inakuwa ni sababu ya wewe kufutiwa madhambi. Hawi mtu ni mwenye kusema la ilaha illa Allah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah, akaongeza la haula wala quwwata illa billah, illa kaffarat anhu dhunuba, illa itakuwa sababu ya kufutiwa madhambi yake, walau kana akthara min zabadi albahr, hata kama madhambi aliyokuwa nayo ni nyingi na ni zaidi ya mapofu ya bahari. Allahu akbar! Iwe ni nyingi kiasi gani? Haya matamshi manne ukiongeza ya tano, la haula wala quwwata illa billah, inakuwa sababu ya wewe kufutiwa madhambi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kuonesha umuhimu wa matamshi haya manne, asema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, marra anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam marra bi shajaratin yabisati alwaraqa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipita karibu na mti uliokuwa imeanza majani yake kukauka. Wajua kwamba majani yana msimu, kuna wakati yanakauka. Qala fadarabaha bi'asaha, akaichukua akaipiga ile mti na fimbo yake. Fatanathara alwaraq, yale majani yaliyokauka yakaanza kuanguka kwa sababu yamekauka. Kwa hivyo alipoitikisa kidogo na kuipiga na fimbo yake, majani yake yakakauka. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa na lengo. Kwa nini alikuwa yafanya hivyo? Wafundisha masahaba, akawaambia inna alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar la tusaqit min dhunubi al-abdi kama tusaqit waraqa hadhihi ash-shajara. Kusema subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar inafanya madhambi yako yamwaike kutoka mwili wako kama vile majani haya nilipoitikisa na kuipiga yalivyoanguka yakamwaika kutoka mti. Sasa wewe ni mwingi wa madhambi, wataka madhambi yako yamwaike, wataka yatoke. Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar, ndo silaha yako. Faida ya tano ni faida ajibu, na naomba mutege sikio sana. Nikupigie mfano. Ukitaka kuifahamu hii faida, wacha nikupigie mfano. Lazima kila mmoja wetu ana mtu anayempenda ambaye amekufa ameenda mbele ya haki, sivyo? Na mara usikie huyo mtu ameingia peponi, ukapata fursa kuzungumza naye, akakwambia kabla hujatoka duniani fanya kadha na kadha na kadha ili upate kufaidika huko. Maneno yake utaichukulia kwa uzito ama uchukulie? Na mtu ampenda. Toi mfano, mimi na babangu ameenda mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amrahamu na kila Muislamu, na Mungu Allah ajalie katika watu wa peponi. Mfano, ningepata fursa kuzungumza naye na yeye yuko peponi, anaambia mwanangu, sikiza, huku kabla hujavuka hujakuja kutoka dunia, kabla hujakuja akhera, pale duniani, ukiwa duniani hakikisha umefanya kadha na kadha na kadha na kadha kabla hujaja huku. Mimi kama mwanao nitaichukulia vipi? Na haya yalitokezea usiku wa Isra wal Mi'raj. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam usiku wa Isra wal Mi'raj alikutana na babake Ibrahim alayhi salam. Nabillahi Ibrahim akampa ujumbe, akasema mtume wetu, laqitu Ibrahim lailata usriya bi, nilikutana na Ibrahim usiku wa Isra wal Mi'raj, Nabillahi Ibrahim alayhi salam. Faqala, akaniambia, na faqala, akasema, ya Muhammad, e Muhammad, aqri'i ummataka minni salam, wape salamu zangu kwa umma wako. Mmepokea salamu ya Nabii Ibrahim? Semeni alaykum salam. Asema wafikishie salamu zangu kwa umma, alayhi salam. Kisha akatoa ujumbe wa pili akasema, wa akhbirhum, waeleze umma wako, anna aljannata tayyibata turba adhbatul ma wa annaha qay'an, wabashirie kwamba janna mchanga yake ni nzuri, ukipanda kitu inakuwa ni yenye kumea. Adhbatul ma, na maji yake ni matamu, kwa sababu saa zingine unaweza kuwa na shamba mchanga mzuri ukapalilia maji ambayo si mazuri ikaathiri, sio ikaathiri chakula ama mmea. Bali asema pia adhbatul ma, na maji yake ni matamu na mchanga wake ni nzuri. Wa annaha qay'an, qay'an ni ardhi ambayo iliyo mustawia, ardhi ambayo iko sawia, kumaanisha hakuna mabonde wala nini. Kwa hivyo ukipanda ardhi iliyokuwa sawa, mchanga wake nzuri na maji yake nzuri. Asema wabashirie kwamba janna mchanga wake ni mzuri na pia maji yake ni matamu, na juu yake ardhi imekuwa sawa, imetandazika vizuri. Ghirasuha, na kitu ambacho itakayokusaidia kuweza kupanda katika janna yako ni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Wafikishie umma wangu salamu hizo. Mimi niko janna, mimi najua mambo yatakayowafaa huko. Ya ikhwan, haya si maneno ya kuchukuliwa kwa wepesi. Unaposema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, faida yake Nabillahi Ibrahim yuko katika janna, ajua, akaambia afikishie salamu umma wako na wafikishie ujumbe huu. Hapa kule wakiwa duniani, maneno haya manne wayarudie tena na tena, itakuwa ni sababu ya wao kupata mimea katika janna. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Mwataka mimea katika pepo? Mumeipokea salamu za Nabillahi Ibrahim alayhi salam? Mumeikubali ujumbe wake? Mimi nimekubali, natumai nanyi pia mmekubali. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Faida ya tano, ya sita, ahsan, faida ya sita. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amekuwa ni mwenye kueleza umuhimu wa mtu kutumia maisha yake vizuri na umri wake vizuri, na katika njia ambayo waweza kutumia umri wako vizuri ni kumdhukuru Mwenyezi Mungu, na katika dhikri waweza kuisema kama Allah amekupa pumzi na uwezo ni kurudia subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Na ushahidi uko katika hii hadithi iliyokuja katika Musnad Imam Ahmad na Imam An-Nasai katika Amali al-Yawm wal Layla bi isnadin sahih. Abdullah ibn Shaddad asema kulikuwa na watu watatu kutoka kabila Bani Ghudra. Hawa watu watatu walikuja wakati mmoja wakasilimu wakati mmoja. Walipokuja kwa Mtume wakasilimu, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, nani ambaye atakanisaidia katika kuwasimamia hawa watu watatu waliosilimu? Majukumu ni nyingi, Mtume ataka mtu wasimame naye katika majukumu mengine, angalia ya muhimu. Talha radhiyallahu anhu akasema, mimi ya Rasulullah nitachukua majukumu ya kuwasimamia, kuwasomesha, kuangalia mpaka wafike pale wanapotakana kufika. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipompatia jukumu hilo Talha, baada ya Talha kuikubali, qala Talha ana, fakanu inda Talha, wakawa wanaishi pamoja na Talha ibn Ubaidillah katika moja katika ashara al-mubashirina bil janna. Faba'atha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ba'than, ar-Rasul akatuma jeshi kundi watoke kwenda kupigana. Fakharaja fihi ahadun fastushhid, akatoka mmoja wao katika wale watatu akaenda akafa katika jihad. Kisha Rasul akatuma kundi la pili, Wa pili akajiunga na jeshi. Thumma ba'atha akhar fakharaja fihim akhar fastushhid. Wangapi wamekufa jihad? Wawili. Thumma mata athalithu ala firashi, kisha watatu akafa. Hakukufa katika jihad, alikufa katika juu ya godoro lake, firashi. Na sisi tunajua anayekufa katika jihad ana thawabu kubwa, ni shahid, sivyo? Talha radhiallahu anhu asema nikawa nawafikiria hawa watu, asema mpaka usiku mmoja nikawaota hawa wageni wangu ambao waliokaa kwangu mpaka wakafa, wageni ambao Rasul aliniwakabidhi, nikakubali jukumu, nikawaangalia, nikawasomesha, nikasimama nao, na wote wamekufa katika mida tofauti. Mmoja akaenda jihad akafa, wa pili akaenda jihad akafa, watatu akafa juu ya kitanda. Asema katika hali ya kuwafikiria na waza wageni wangu, Allah akaniotesha nikawaona ndani ya usingizi. Asema qala Talha faraaitu haulai thalatha alladhina kanu indi fil janna, nikaoneshwa hawa watu watatu ambao walikuwa na mimi kwamba wameingizwa peponi. Allahu akbar. Kisha akasema faraaitu almayitu ala firashihi amamahum, lakini kilichonistaajabisha ni kwamba huyu watatu wa mwisho ambaye hakufa katika jihadi, amekufa juu ya godoro nyumbani na alikuwa wa mwisho, nikamwona yeye ndo ametangulizwa zaidi katika janna kuliko hawa wawili waliokufa katika jihadi. Waraaitu alladhi istashhada akhiran yali, nikaona yule aliyekufa wa mwisho ndo mwenye kumfuata. Waraaitu alladhi istushhida awwaluhum akhiruhum, na yule aliyekufa wa kwanza ndo amewekwa level ya tatu. Asema fadakhalani min dhalik, asema nikashawishika, vipi huyo kufa kwa godoro na hawa wamekufa katika jihadi, vipi huyo amekuwa ni mwenye kutangulizwa? Qala faataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fadhakartu dhalik, nikamjia Mtume sallallahu alayhi wasallam nikamtajia yale ambayo niliyoota. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ma ankarta min dhalik, kwani kuna lipi la kushangaza hilo? Laisa ahadun afdalu inda Allah min mu'minin yu'ammaru fil islam yakthur takbiruhu wa tasbihuhu wa tahliluhu wa tahmiduhu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ni lipi la kushangaza? Wacha nikupe taarifa, hakuna mtu ana thamani mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko mtu ambaye aliyepewa umri na umri wake akaitumia katika kuleta tasbihi na takbiri na tahlili na tahmidi. Hapo ikajulikana siri ya huyu kwamba alipewa umri na hizo siku alikuwa akipatia umri katika Uislamu, yakthur, na yuakithirisha takbiruhu wa tasbihuhu wa tahliluhu wa tahmiduhu, na yuakithirisha kumkabir na kumsabih na kumtaja Allah kwa tahlili na tahmid. Hapa tupata faida kubwa sana. Huyu hakufa katika jihadi, lakini umri wake aliutumia vizuri na alifanya kwa wingi maneno haya manne: subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Faida ya saba, maneno haya manne Allah ndo aliyechagua na Allah ndo ametuchagulia sisi. Mwenyezi Mungu huchagua katika viumbe, sio katika maji hapa duniani. Mwenyezi Mungu amechagua maji gani? Zamzam. Katika malaika waliokuwa mbinguni Mwenyezi Mungu amemchagua nani? Jibril alayhi salam. Katika wanadamu, mwanadamu gani aliyechaguliwa zaidi? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika ardhi tukufu, katika juu ya hii ardhi hii dunia hii, ardhi gani tukufu Allah amechagua? Makka. Allah huumba na huchagua katika viumbe vyake, na Mwenyezi Mungu huchagua. Wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Allah ndo mwenye kuumba na Mwenyezi Mungu huchagua. Katika dhikri hizi tunazozisema, Allah amechagua hizi nne. Kwa ushahidi wa hadithi iliyokuja katika Musnad Imam Ahmad na Mustadrak al-Hakim, Abi Hurairah radhiyallahu anhu atusimulia hadithi hii pamoja na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhuma radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala inna Allah astafa min al-kalami arba'a, Mwenyezi Mungu amechagua katika matamshi maneno manne: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Sasa haya ni maneno ambayo Allah amechagua katika madhikri nyingi, katika matamshi yote ambayo waweza kuyanena kupitia ulimi wako, hakuna matamshi bora kama wewe kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Ushahidi, inna Allah astafa min alkalami arba'a, katika maneno Allah amechagua manne: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Chukueni faida ya nane, ya nane, ya nane, sio? Mashallah. Chukueni faida ya nane. Miongoni mwa faida ya matamshi haya ni kwamba haya maneno yatakufaa siku ya Kiyama, na itakuwa ni kinga, au kwa lugha ya Kiswahili ya ufasaha itakuwa ni ngao. Ngao, mwajua ngao, sio? Ngao, zamani watu wakienda kupigana jihad, ama hata si zamani, juzi juzi tu, sijui kama mshaona Wamasai wana mkuki, sio? Kisha wana kitu wanaweka hapo, mtu akirusha, faida ya hiyo ngao ni kwamba mtu akikurushia inakuwa ni yenye waitumie isikupate upanga wake ama mshale wake, akirusha waika hiyo, inadunga hiyo. Hii ni ngao. Ar-Rasul ameisifu matamshi haya manne kwamba ni ngao. Ngao kutokana na nini? Ngao kutokana na adhabu ya Jahannam. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadith iliyopokewa katika Mustadrak al-Imam Hakim, qala sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abi Huraira pia, qala sallallahu alaihi wasallam, khudhu junnatakum, khudhu junnatakum, chukueni ngao zenu, chukueni ngao zenu. Sasa masahaba wakashangaa, je, ya Rasulullah, min aduwin qad hadar, ni adui amekuja, twende tukachukua. Wafikiri kwamba amevamiwa Madina. Qala la, bal khudhu junnatakum minan nar, chukueni ngao ambazo zitawalinda kutokana na moto wa Jahannam. Qulu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar fa innahunna yatina yawma alqiyamati munjiyatin muqaddimatin wa hunna albaqiyatu as-salihat. Asema sallallahu alayhi wasallam, chukueni ngao kutokana na moto wa Jahannam, semeni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Kwa hakika haya matamshi manne yatakuwa ni kinga siku ya Kiyama, itakuja mbeleni mwako na nyuma yako na kuliani mwako na kushotoni mwako, ya kuzunguka, ya kuzunguka matamshi haya. Yani moto haikupati kutoka kila upande. Waogopa moto wa Jahannam, watafuta njia ya Allah kukulinda kutokana na adhabu. Matamshi haya manne yatakuzunguka. Moto ikija kwa mbele yazuiliwa, ikija upande wa kulia yazuiliwa, kushoto yazuiliwa, nyuma yazuiliwa. Hakuna moto ya kufikia ya moto wa Jahannam. Tumomba Allah tulinde na tuepushe na moto wa Jahannam. Katika kumi za mwisho au Ramadhani tulikuwa tukiomba dua tukisema, Allahumma atiq riqabana minan nar, e Mola, tuache huru kutokana na moto wa Jahannam, tuachilie huru kutokana na moto wa Jahannam, usituingize ndani ya moto wa Jahannam. Miongoni mwa sababu ni haya matamshi manne yatakuzunguka. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa innahunna yatina yawma alqiyamati munjiyatin wa muqaddimatin wa hunna albaqiyatu salihat. Faida ya tisa, na hii ni faida ajib sana. Yani hadithi hii nilipoisoma nimesisimukwa wallahi. Unaposema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, haya matamshi manne yanapanda na kufunguliwa mbingu mpaka chini ya arshi ya Allah. Hebu tusemeni tena jamani, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika Mustadrak al-Hakim na Sunan Ibn Majah na Musnad Imam Ahmad, hadithi ya Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna mimma tadhkuruna min jalalillah at-tasbih wat-takbir wat-tahlil wat-tahmid. Katika mema ambayo mweza kuyasema katika kumdhukuru na kumtaja Allah, katika kumtukuza Ni mtu kusema, ni mtu kuleta tasbih subhanallah, wa takbir ambaye ni Allahu akbar, wa tahlil ambaye ni la ilaha illa Allah, wa tahmid nayo ni alhamdulillah. Ukitamka maneno haya yanatifna haula al-arshi, wanaenda ikizunguka arshi, ikizunguka arshi ya Mwenyezi Mungu. Kisha asema sallallahu alayhi wasallam, lahunna dawi kadawi an-nahl tadhkuru bisahibiha ama yuhibbu ahadukum an yakuna lahu au la yazalu lahu man yudhkaru bihi au man yadhkuru bihi. Asema sallallahu alayhi wasallam, unaposema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, huwa ni yenye kupanda maneno haya, ikafunguliwa mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ikaenda mpaka chini ya arshi ya Allah, ikizunguka, ikitoa sauti, ikikutajataja wewe jina lako. Kisha Rasul asema, ama yuhibbu ahadukum, je, mmoja wenu hapendi atajwetajwe mbele ya Allah? Tapenda ukiona fulani wasifiwa, fulani hakuna fulani kama yeye, watu wamtajataja, wewe utatajwa mbele ya Allah na hii tasbih na tahmid na tahlil na takbir. Kama kuna watu wafanya wema na hawakutambui, Allah yakutambua wewe, na hiyo ndo muhimu zaidi katika maisha. Ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina adhaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana 'inda Allahi wajiha. Allah awaambia waumini, msiwe ni wenye kuudhi mitume wangu kama vile Banu Israili walivyomuudhi Nabillahi Musa, walimkosea heshima, wakamkosea adabu, na hawajui huyu ana cheo gani mbele yangu, lau wangejua. Sasa kuna watu sisi tuweza kuwadharau kwa hali yao, lakini haujui wana thamani gani mbele ya Allah. Na katika sababu ya mtu kuwa na thamani mbele ya Allah ni mtu kurudia matamshi haya manne, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Naomba nirudie hadithi hii. Mi hadithi hii imenipendeza sana. Hadithi ya Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna mimma tadhkuruna min jalali llahi at-tasbihu wat-takbir wat-tahlil wat-tahmid yan'atifna hawla al-arsh lahunna dawiyun kadawi an-nahl tadhkuru bisahibiha ama yuhibbu ahadukum an yakuna lahu au la yazalu lahu man yadhkuru bih. Asema sallallahu alaihi wasallam, katika mema mnaweza kusema katika kumtaja Allah, katika kumtukuza ni tasbih na takbir na tahlil na tahmid. Na pindi unapotamka matamshi haya yanaenda kwenda mpaka chini ya arshi ya Allah, huku ikitoa sauti lahunna dawi kadawi nahl, ikitoa sauti kama sauti ya nyuki. Unajua sauti ya nyuki, kama kuna mzinga wa nyuki hapo utasikia sauti zzzz, sio? Haya matamshi yanakuwa ni yenye kutoa sauti hayo, na sauti hayo chini ya arshi ya Allah ikikutaja wewe, ikikutaja wewe. Mzee wangu aitwa nani? Mzee Hashim, sio? Na mzee Said. Semeni subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Haya yanaenda mpaka katika mbingu ya saba, ikikutaja Said, Said, Hashim, Hashim, ya laha min neema. Allahu akbar, watajwa mbele ya Allah. Sijui kama umeona umuhimu wa haya maneno. Mimi nasisimuka nikisikia hadithi hii, natajwa mbele ya Allah. Mimi ni nani? Mtu mchafu dhaifu, sina mbele wala nyuma. Mimi ni nani mpaka nitajwe mbele ya Allah? Alhamdulillah. Faida ya 10, adhan, sio? Karibu karibu. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma barik ala Muhammad, Allahumma rabb hadhihi da'wati. Faida ya 10, matamshi haya manne yatakuwa sababu ya mizani yako kuwa mazito siku ya Kiyama, mizani yako ya mema kuwa mazito siku ya Kiyama. Na wacha niwaeleze umuhimu wa mizani kuwa nzito siku ya Kiyama. Allah atajalia kwamba siku ya Kiyama Baada ya kuzungumza na yeye na kukufanyia hisabu na kupewa kitabu chako, steji ya mwisho ya kuamuliwa wewe ni mtu wa peponi ni motoni, ni mizani ikiletwa. Mema uliyofanya yatawekwa upande mmoja na maovu uliyofanya yatawekwa upande mwingine, kisha yatapimwa katika hizi mbili, gani ndo zito. Ikiwa mema yako yatakuwa ni mazito, basi umefaulu. Fa amma man thaqulat mawazinu fahuwa fi ishatin radhiya. Lakini mema yako ikiwa ni hafifu na madhambi yawe ni mazito, basi umeangamia. Wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamia. Hasa mizani yako kuwa nzito siku ya Kiyama ni muhimu sana, kwa sababu hapo ndo uamuzi wa mwisho. Ulama wanasema imma ni janna ama nar, kwa sababu kuna mambo mingi na matukio mingi na mambo mingi yatakayojiri siku ya Kiyama. Kuna kusimama mbele ya Allah, kuna kufanywa hisabu, kuna kupewa rekodi, kuna kuulizwa maswali, kuna mambo mingi. Lakini final, mwisho, uamuzi wa mwisho ni mizani. Leta mema yake upande mmoja, maovu yake upande mmoja, gani nzito mema yake? Haya, muingizeni peponi. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Leta mema yake upande mmoja, maovu yake upande mmoja, maovu yamekuwa ni mazito na mema ni hafifu, haya muingizeni motoni. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, jamani, hamujui kazi na uzito itakayokuwa, hamujui matamshi haya namna itakayofanya mema yako kuwa mazito siku ya Kiyama, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Hibban na Hakim fi al-Mustadrak, hadithi ya Abi Salma radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul bakhin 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 ma athqaluhunna fil mizan, ashara biyadihi bi khams, bakhin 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 ma athqaluhunna fil mizan. Ah, jamani, haya matano yatakuwa ni nzito, mazito, tafanya mema yako kwa mazito siku ya Kiyama. Ngapi? Matano. Ashara biyadihi bi khams ma athqaluhunna fil mizan, itafanya mizani ya mtu kuwa nzito. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar walwaladu salihu yutawaffa lilmar'i almuslimi fayahtasibu, na mtoto ambaye ni mtoto wako amekufa, ukastahimilia, ukasubiri, ukasema alhamdulillah, nimeridhia amri ya Allah, basi itafanya hiyo subra na hiyo maneno unayotamka itafanya mema kuwa nzito siku ya Kiyama. Ngapi? Tano. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Na mtoto wako ambaye uliomzika aliyekutangulia. Kawaida kila mzazi atarajia azikwe na mwanawe, na yeye si mwenye kumzika mwanawe. Lakini ikiwa kadari ya Allah imetokezea, mtoto unayempenda ameenda mbele ya haki, kisha ukastahimilia, ukasubiria, ukasema ahtasibu inda Allah, basi nasubiri thawabu kutoka Mola wangu, basi siku ya Kiyama Allah atakufurahisha na mizani yako itakuwa ni mazito. Kuna mtu kati yetu hapa amewahi kuzika mtoto wake? Naam, yupo kati yetu Mzee Said, Mzee Hashim. Mzee Hashim, umemzika mtoto wako? Basi tarajia malipo kutoka Allah, kwa sababu itafanya mizani yako kuwa nzito siku ya Kiyama. Na wale ambao hawajafiliwa na wanao wasitamani kufiliwa na wanao, wao watosheke na subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, kwa sababu mtihani mzito, mtihani mzito kumzika mtoto wako. Faida ya 10 inshallah, au 11, katika khaira ambayo waweza kufanya ni kutoa sadaka katika maisha yako. Lakini si kila siku utakuwa na pesa, sivyo? Wala si kila siku utakuwa na uwezo. Leo tuliposwali Masjid Adhuhuri, Masjid Raudha, kulikuwa na mchango, sio? Kulikuwa na mchango, na mimi sikuwa na pesa ya kuweza kutoa. Nilikuwa nimekuja msikitini sijabeba kitu. Najua naja kutoa darasa, lakini sikujua kama kuna mchango. Fursa hiyo ikanipita, na sikuwa na senti wakati huo kwa mfuko kufanya nini? Kutoa.
Saa zingine hali haikupi fursa, saa zingine uwezo haikupi fursa, saa zingine pesa hauna wakati huo inapohitajika, na fursa ya kutoa sadaka ya kupita kwa sababu yoyote ile. Masahaba walimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Dharr iliyokuwa katika Sahih Muslim. Asema Abi Dharr, anna nasan min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qalu linnabii sallallahu alaihi wasallam, ya Rasul Allah, dhahaba ahlu ad-duthuri bil ujur yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bifuduli amwalihim. Asema ya Rasulullah, sisi tumepitwa, wenye senti wamechuma thawabu zote wameenda nazo. Hawa wenye senti waswali namna tunavyoswali, na tukifunga nao pia hufunga, ila wao wana amali ya ziada ambayo sisi hatuna, hutoa sadaka kupitia mali yao, na sisi hatujapata mali kama yao. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawauliza, awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, kwani hamjui ya kwamba Mwenyezi Mungu amewajalia kwamba muna njia kutoa sadaka pia nyinyi? Si Mwenyezi Mungu amewajalia pia? Inna bikulli tasbihatin sadaqa, kwa kila tasbihi subhanallah ni sadaqa, wa kulla takbiratin sadaqa, na kila takbira ukisema Allahu akbar ni sadaqa, wa kulla tahmidatin sadaqa, na kila alhamdulillah unayosema uandikiwa umetoa sadaqa, wa kullu tahlilatin sadaqa, na kila neno la ilaha illa Allah unatamka ni sadaqa, wal amru bil ma'rufi sadaqa, na kuamrisha mema pia ni sadaqa, wa nahyi anil munkari sadaqa, na mtu kukataza maovu pia ni sadaqa, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na mtu kustarehe na mke wake pia ni sadaqa. Qalu ya Rasul Allah, ayati ahaduna shahwatahu wa yakuna lahu fiha ajr, e Mtume Mwenyezi Mungu, eti mmoja wetu astarehe kula raha na mke wake kisha andikiwa thawabu? Qala, akawaambia, araaitum law wada'aha fi haram akana alayhi wizr, je, tupu yake angeingiza sehemu ambapo Allah hajamruhusu ingekuwa ni dhambi? Fakadhalika idha wada'aha fi lhalali kana lahu ajr, kama kule ni dhambi, basi tupu yake akiingiza mahali ambapo Allah amemruhusu ni thawabu. Usiku leo mkatoe sadaka inshallah, sio? Naam. Lakini katika sadaka bora ni subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar. Hauna mali ya kutoa, hauna mke, kuna wengine taabani hapa, wale ambao hawana wake, sadaka bora ni subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar. Wale ambao hawana wake na wao wasafiri kama sisi, sadaka yetu ni subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar. Kila unapoona watu wanachangisha, wajenga msikiti, fulani ametoa pesa fulani, fulani ametoa tofali, na we hauna ya kutoa, Allah amekupa badala. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar. Ngapi hizo? Faida ya 12 ya mwisho kwa sababu ya muda. Kuna watu ambao wana uzito katika kuhifadhi Qur'ani, na kusoma Qur'ani inakuwa ni ngumu saa zingine kwao, ima kwa sababu wamesilimu hivi sasa au kwa sababu hajapata msingi mzuri wa Qur'ani aliposomeshwa, hakupitia msingi mzuri na madrasa nzuri, au labda pia alijua Qur'ani alisomeshwa, lakini baadaye akaingia masomo na kazi na dunia. Sasa akifungua msahafu ulimi umekuwa mzito. Sababu ni nyingi. Ilivyokuja katika Sunan an-Nasa'i na Abi Daud na Daraqutni, hadithi Ibn Abi Aufa asema, jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqala inni la astati'u an akhudha min al-Qur'ani shay'a. E Mtume Mwenyezi Mungu, mimi kwa sasa sina Qur'ani nyingi ya kusoma, wala sina uwezo wa kuisoma Qur'ani namna ninavyotaka, kiasi mpaka mimi nipate kuisoma Qur'ani vizuri. Fa'allimni ma yujziuni min, nipatie kile ambacho naweza kukitumia kabla sijafanya nini, sijashikamana na kuhifadhi Qur'ani vizuri na kuisoma Qur'ani vizuri. Hebu nipe badala. Qul, ar-rasul akamwambia sema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Kwa hivyo mtu amesilimu saa hizi msikitini kabla salati al-isha, lazima aoge, atawadha, aje kuswali na sisi isha. Hatusemi mpaka ahifadhi Qur'an, lakini yeye ndani ya swala hajui Fatiha, labda itachukua wiki nzima, labda itachukua mwezi, kiasi yeye kuswali atasema nini? Maneno haya. Akiwa swali wengine wakisoma Fatiha salati dhuhur, asr, yeye atasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim. Umekuwa mtu mzima. Kuna watu wengine wanasilimu katika hali ya utu uzima, miaka 70, miaka 60, ukimwambia asome, na wengine hawajapata msingi wa shule wala madrasa. Sasa mtu kama huyu utafanya nini? Utamwambia rudia subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Umempeleka mamako hija, ukaenda naye na mamako mtu mzima hajui kusoma Qur'ani, aona kila mtu asoma Qur'ani, mwambie mama, lakini tuko msikitini, sema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim. Sasa Rasul akampatia badala kiasi yeye mpaka kuijua Qur'ani. Baada ya kusema haya, Mtume kumfundisha, qala ya Rasulullah hadha lillahi azza wa jalla fama li, ambaye ya Rasulullah, haya ni ya Mwenyezi Mungu na mimi hebu nipe na mimi dua yangu, kwa sababu kusabih tutaeleza maana tasbih na tahmid na tahlil na takbir. Ama wewe faida yako itakuja wapi na mimi nafaidika vipi? Qala sallallahu alayhi wasallam, qul allahumma arhamni warzuqni wa'afini wahdini. Allahumma arhamni warzuqni wa'afini wahdini. Sasa kila unaposema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi alazim allahumma arhamni allahumma arhamni warzuqni wa'afini wahdini. Ukiwa ni mwenye kurudia haya, basi utakuwa na wewe pia umejiombea. Akainuka yule ile hali amefurahi, akasema kweli, akasema subhanallah, ili hali yanyanyua mkono, akasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah allahumma arhamni warzuqni wa'afini wahdini. Akawa yanyanyua mkono akisema hivyo, hakadha biyadi qala falamma qama qala hakadha biyadi. Ar-Rasul akashangazwa, akaona khairi akiletewa pale alipo, akasema amma hadha faqad malaa yadahu min alkhair, ama huyu alivyonyanyua na kusema hivyo, Allah amemtilia khairi nyingi kwa mikono yake. Naomba tuseme subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, allahumma arhamni warzuqni wa'afini wahdini. Allahumma arhamni warzuqni wa'afini wahdini. Allahumma arhamni warzuqni wa'afini wahdini. Anyanyua mkono Allah, Rasul asema huyu, amma hadha, amma huyu faqad malaa yadahu min khair, Allah amejaza katika mikono yake khair. Na sisi tuomba Allah tujazie kwa pamoja, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Allahumma arhamni warzuqni wa'afini wahdini. Tuomba Allah ajalie tumeipata hiyo khair. Na mimi namaliza kwa kuomba hii dua, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Allahumma arhamna, Allahumma arhamna warzuqna wa'afina wahdina. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran kwa wakati wenu na natumai inshallah mmefaidika inshallah. Asante. Jazakallah khair.
Jazakallah khair.
Naona imefika na 20 mpaka.
Hakuna shida, tunaweza kusema hakuna shida. Maswali mangapi? 15.
Sawa, vile unge.